Hayo yameelezwa na afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha Bwana Dennis Mgie katika ziara maalum ya kutembelea na kupokea taarifa ya mradi uliotekelezwa katika hospitali hiyo iliyopo Ngaramtoni mkoani Arusha. Amesema kuwa mradi huo umekuja wakati mwafaka, kwani hospitali nyingi zimekuwa na changamoto za kuwahudumia watu wenye ulemavu, na kupitia hospitali hiyo imekuwa ni sehemu bora ya hospitali nyingine kujifunza.
Tunakuza uelewa, kwa sababu tukishakuwa na uelewa pamoja, hata lugha ya alama itakuja kupata nguvu ya kuingia kwenye mitaala yetu ili watu waweze kuelewa. Hapa panakuwa kwetu ni kitovu cha kuja kujifunza. Tunapozungumzia mazingira salama kwa watu wenye ulemavu, hata kama mradi umemlenga msichana na mwanamke, lakini hata akija mwanaume ambaye anahitaji huduma hapa mwenye ulemavu, anapita humo humo. Kumbe ni mradi fulani ulilenga kundi fulani. Kwa hiyo wakati mwingine hatutaki tu kuangalia kwamba ni mwanamke na msichana, lakini kumbe imefungua njia kwa haya makundi mengine ambayo yana ulemavu.
Kwa ushirikiano wa kanisa kupitia kwenye mradi wa Resilience, basi hospitali ya Selian iliweza kufanya maboresho ya miundombinu mbalimbali kufanya kuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Afisa mipango na maendeleo KKKT Patricia Mwaikenda ameeleza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa taasisi za afya kuanzisha vitengo maalum vya kuwahudumia watu wenye ulemavu, huku katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Arusha Happiness Raphael akieleza namna ambavyo miundombinu imeboreshwa kwa ajili ya wanawake na wasichana wenye ulemavu katika hospitali hiyo.
Kwa wametembelea kila mahali palipoboreshwa, wamefurahi sana kuwa sehemu hii wameifanya wao, maana ni SHIVYAWATA wamefanya pamoja na Selian hospitali, lakini wakiwezeshwa sasa na serikali na Kanisa la Kiinjili Tanzania, na wadau waliotoa fedha ni IDAN na FELM. Tunajisikia furaha kwa sababu lengo limetimia la kuondoa zile changamoto au vizuizi vya watu wenye ulemavu kufikia afya jumuishi. Lakini la pili, tuna kiu kubwa ya kutamani mazingira haya yangekuwa hivi kwenye hospitali nyingi basi, wala hata robo tatu za nchi ya Tanzania, lakini hata hospitali za kanisa tu. Kwa kiu yetu kubwa, ingekuwa rasilimali inapatikana kweli, miundombinu hii iboreshwe, lakini pia na manesi, madaktari na wahudumu wa afya katika mahospitali wapate mafunzo haya ya afya jumuishi.
Kwa sehemu kubwa miundombinu imeboreshwa. Katika wodi pia ambayo tumetembelea ya wazazi, tumeona kitanda ambacho mtu mwenye ulemavu anaweza kwenda akapanda na yeye akajifungua kwa raha kama wanawake wengine wasio na ulemavu. Lakini tumekwenda kwenye wodi zingine, kuna wodi ambazo zimeandaliwa maalum kwa vyumba vimeandaliwa maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Akisoma taarifa za utekelezaji wa mradi huo, Vicky Kimaro kutoka SHIVYAWATA amesema elimu iliyotolewa katika shule mbalimbali imekuwa msaada mkubwa katika kuwafichua watu wenye ulemavu, huku baadhi ya washiriki wa ziara hiyo akiwemo Esther Maya na muuguzi mkunga Veronica Masawe wakieleza furaha yao kupitia mradi huo.
Wale waliokuwa wanafichwa majumbani wanatolewa, kama ni watoto wanapelekwa shule, kama ni kupelekwa shule na yani angalau ukipita kwenye jamii zetu unakutana na watu wenye ulemavu wengine hata wanatojua, wamekaa kwenye viti vyao wanajichangamana na jamii tofauti na zamani. Kwa hiyo hii elimu ilivyotolewa mashuleni kupitia watoto na walimu imesambaa.
Kwa kweli mambo mbalimbali yameboreshwa. Huduma hizi sasa hivi inasaidia wanawake na mabinti wenye ulemavu. Ikitokea anataka kujifungua atapata huduma ambayo ni bora. Kwa kweli hospitali nyingine ziige mfano wa kutoa huduma rafiki kwa watu wenye ulemavu kama hospitali hii ya Selian Ngaramtoni.
Kwa wale wenye changamoto ya ulemavu kweli wanajisikia vizuri, maana wakiona vitanda vyenyewe mteja anahudumiwa kwa furaha na yeye mwenyewe anakaa kwa furaha bila kupata changamoto au kupata shida wakati anajifungua, anafurahi sana.
Hapa ni katika hospitali ya Selian inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambapo mradi wa Her Resilience Enabled unatekelezwa hapa. Kutoka katika hospitali hii ya Selian Ngaramtoni, Mimi ni Elihuru Machao.